Ile tafsiri ya Qur'ani Suratu Ali Imran, aya ambayo tulimalizia darasa iliyopita ni aya nambari 112. Sasa ili kufunga darasa yetu katika ukurasa huu na kwa faida ya wachache ambao pengine hawakupata vizuri katika tafsiri iliyopita, tutairejea bila kuwa na ufafanuzi mkubwa ili kuweza kukava kwenye aya tuliyofikia ambayo ni laisu sawa. Tunaianza leo. Allah anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa ila Allahi turja'ul umur. Ni vyake yeye Allah tabaraka wa taala, ni miliki yake Allah tabaraka wa taala vyote vilivyo mbinguni na vilivyo ardhini ni miliki yake. Al-amru wal khalqu la, mamlaka na maukuumba ni kwake yeye, ndo aliumba na ndo mwenye mamlaka, hakuna mwingine. Aya hii kutwange ufahamu, chochote unachokiona katika ardhi si chako, huna mamlaka. Mamlaka naye Allah tabaraka. Wewe tu jitahidi kuwa mwadilifu kile ambacho umepewa dhamana usimamie. Anasema lillahi taala wahdahu mulku ma fi samawati ma fil ardi, ni vyake Allah taala peke yake, ni wake Allah taala peke yake ufalme wa mbingu wa vyote vilivyo mbinguni na vilivyo katika ardhi. Khalqan wa amra, kuumba na maamrisho. Ameumba yeye na yeye ndio mwenye maagizo, hakuna mwingine zaidi ya yeye. Yeye ndo anasema jua toka mashariki na magharibi, yeye. Jua chomoza, yeye. Mwezi chomoza, yeye. Usiku ondoka, yeye. Walaili idh adbara, amri ni ya Mungu, hakuna mwanadamu mwenye amri hiyo. Ukilifahamu hilo Muislamu, lazima umnyenyekevu. Hakuna mwanadamu mwenye mamlaka kusema usiku ingia anatoka, ni Allah peke yake. Kadhalika na vyote unavyoona wewe, mito, bahari, maziwa, upepo na kila kitu. Al-amru wal-khalqu lillah wa ilayhi ta'ala masiru amri kulli khalqihi, kwake Allah tabaraka ni ndio marejeo ya kila lile takwa na agizo la kila viumbe wake ambao kaumba, kwake ndio marejeo. Faujazi kullan minhum ala qadri istihqaqihi, kila mmoja atamlipa kwa kadiri anavyostahili kulipwa. Kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa ni umma bora. Ukhrijat linnasi, mmetolewa kwa ajili ya watu. Taamuruna bil ma'rufi, mnaamrisha mema. Watanhauna 'anil munkari, na mnakataza mabaya. Watu'minuna billah, na mnamwamini Allah tabaraka wa taala. Khairiyatu hadhihi al-umma, ubora wa umma huu, al-amru bil ma'ruf. Wao wana maslahi makubwa na jamii yao. Ulimwengu umeendelea kwa sababu ya kuwepo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii Qur'ani ambayo ikateremshiwa ndio sababu kubwa ya development ya jamii hivi sasa. Kwa hiyo sisi ubora wetu ni kwamba tuna maslahi, tumetolewa kwa ajili ya watu, kwa maslahi ya watu. Tupo hapa, tupo kwa kumtumikia Allah, lakini kwa maslahi ya watu. Na katika hayo al-amru bil ma'rufi, tunaamrisha mema, tunahimizana mambo mema na tunakataza mambo mabaya, na hatufanyi haya isipokuwa kwa kumwamini Allah tabaraka wa taala. Walau amana alkitabi lakana khaira lahum, kama miongoni mwa watabu wataamini, kwao itakuwa ni khairi, kwa sababu miongoni mwa wengi wamekataa, lakini wakiamini kwao itakuwa ni khairi kubwa sana. Minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiquna, miongoni mwao ni waumini na wengi katika hao ni mafasiki. Uadilifu, usigeneralize. Kweli miongoni mwa kitabu wengi wao ni mafasiki, lakini kama kuna wema utajwe, basi sasa miongoni mwao wako waumini na wengi wao ni mafasiki. Kuntum ya ummata Muhammad sallallahu khaira al-umami, nyinyi umati Muhammad imekuwa ni umati bora katika nyumati zote. Alati, nyumati ambazo akhrajaha Allahu linnasi, Allah ametoa kwa ajili ya watu. Fi imanikum wa amalikum, kwa imani yenu na matendo yenu nyinyi. Au anfa'u linnasi, na nyinyi mmekuwa na manufaa kwa watu. Anfa'u linnasi linnas, na mmekuwa na wa anfa'u nasi linnas, na ni watu wenye manufaa zaidi kwa watu wote, kwa ajili ya watu. Taamuruna bil ma'rufi, mnaamrisha mema. Watanhauna 'anil munkar, mnaamrisha mema. Alladhi, mema ambayo dalla alayhi al-shar'u, sheria imeelekeza hivyo. Wa hasanahu al-aqlu, na akili ikakubali kwamba jambo jema. Nyinyi ndio mnafanya hayo, mnaamrisha mema ambayo sheria imeelekeza, lakini Akili ikakubali kwamba hilo ni jema. Watanhauna anil munkar, na mnakataza maovu, alladhi, maovu ambayo naha anhu shar'u, sheria kwanza imekataza, wakabahu alaqlu, akili ikakataa. Kwa nini sheria ikatangulizwa afu ikaja akili? Ndiyo, akili ni nywele, kila mmoja na zake. Kuna watu akili zao zimeshazugwa, zimeshaathiriwa, kwa sometimes jambo zuri atalikataa kwa sababu tu akili yake ishaharibiwa. Lakini sharti kwanza sheria ikubali na akili inakubali, kwa sababu sheria iko sambamba na maumbile. Kwa sababu wanadamu akili zao zinakuwa zinazugwa na kuathiriwa na mazingira, kwa hiyo lazima sheria ianze mwanzo, ndipo inafuata akili ya wanadamu. Watanhauna anil munkar alladhi naha anhu shar'u wa qabahu wal aql, na akili ikasema hicho kitu kibaya. Watu'minuna billahi imanan jazima, na nyinyi mnaamini Allah imani ya yakini isiyokuwa na shaka. Bisidqihi al-amal, yusaddiquhu al-amal, imani ambayo inathibitishwa na matendo. Walau amana ahlul kitabi, na kama wataamini watu wa kitabu, min alyahudi, miongoni mwa Wayahudi, wan nasara, na manasara, bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakana dhalika khairan lahum fi dunyahum, jambo hilo litakuwa ni bora katika dunia yao, wa akhirati, na akhira yao. Min ahli kitabi qalilun yu'minuna bima jaa bi Muhammad sallama, miongoni mwa watu wa kitabu wako wachache wanaoamini yale yote ambayo amekuja naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa aktharuhum humul kharijuna an dinillahi wa shari'ati, na wengi wao ni wale ambao wametoka katika dini ya Allah na sheria yake. Lan yadhurrukum illa adha, Allah anasema kamwe hawatokudhuruni nyinyi isipokuwa ni maudhi tu basi. Na maudhi yenyewe ni yepi? Ni kutaka kuwalingania wema au waumini katika nyinyi waende kwenye batili yao na maneno yao ya wanayozungumza ya kwamba Allah ni watatu katika watatu, Isa ambaye ni mtume wa Mungu anasema Isa ni mwana wa Mungu. Hayo ndio maudhi atakuletea nyinyi, hayo ndio maudhi, hayo ni kero yenu hiyo. Lakini si kwamba maudhi kufanyeni nyinyi muwe chini wao wao juu. Mtaendelea kuwa imara, lakini maudhi mtayapata. Kutaka kuondoshoa baadhi ya watu wenu waamini waende kule, kurubuniwa, kununuliwa na maneno mabaya mabaya hapa na pale ya kumtukana Mola, na nyinyi ndio mnasikia hata kereni hayo, lakini si kuwa wao juu nyinyi mwe chini. Lan yadhurukum, kauli ifahamu ni lan, kamwe hawatokudhuruni hao ila adha. Kwa hiyo sisi kudhuriwa, kuwa chini wao kuwa juu, ni kasoro tu sisi hatujakaa sawa katika mstari sahihi. Wewe angalia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maadui Mayahudi walivyojipanga na fitna zao, lakini bado Uislamu ulikuwa juu na wao wakashindwa. Wamejipanga na wanafanya vitimbi kweli kweli, lakini hawakuweza kuathiri uimara wa imani ya maswahaba na ukweli wao na uthubutu wao. Nguvu ilikuwa ni kubwa. Sisi leo tumelega katika imani zetu madhaifu, tumeacha njia sahihi, tumekuwa na mengi yasiyokuwa ndio na kuyafanya katika Uislamu. Hii imetuondoshea nguvu yetu, wamekuwa wako juu. Walan yaj'ala Allahu al-kafirina lilmu'minina, walan yaj'ala Allahu al-kafirina lilmu'minina sabila. Allah hawezi kutoa nafasi kwa makafiri dhidi ya waumini. Lakini ina maana ikitokezea hilo, tuna kasoro sisi Waislamu katika imani yetu. Wa in yuqatilukum, Allah anasema, na kama wakitaka kupigeni vita nyinyi, yuwallukumul adbara, watakugeuzeni migongo, yani kwa maana watakimbia, hawatoshinda mbele yenu, wao watashindwa, watakwenda mbio. Thumma la yunsaruna, kisha na wao pamoja na mbio zao hawatoweza kunusuriwa. Anasema mahama kana minhum min adawatin, vyovyote ilivyo kwao katika uadui, falan yadhurrukum, hawatakudhuruni wao, ayyuhal mu'minuna, enyi waumini, fi dinikum, katika dini yenu, wala fi anfusikum, wala katika nafsi zenu, illa adha, isipokuwa ni maudhi, bi alsinatihim, kupitia ndimi zao, minatani fi dini, kama vile kuleta matusi katika dini, kama hapo hivyo wanavyosema Yesu mwana wa Mungu na mfano kama huo, Isa mwana wa Mungu, walistizai bikum, na kufanyeni istizaa ili kukuvunjeni moyo. Hayo watayafanya, hawana nguvu zaidi ya hilo. Wanahu dhalika, na mfano kama huo. Wa in qatalukum, na kama watataka kupigana vita nyinyi, yafirru minhum munhazimina amamakum, watakimbia hali ya kuwa ni wenye kushindwa mbele yenu nyinyi. Wala yunsaruna alaykum abada, wala yunsaruna alaykum abada, na hawatunusurika kwa nyinyi abadan, mtawashinda tu. Hivi ndivyo ilivyo na huu ndio kweli. Dhuribat alaihim dhillatu aina ma thuqithu, imepigwa chapa kwa wao ya nini? Adhilla, ya unyonge, ya udhalili. Aina ma thukithu, popote walipo, popote wanapatikana. Illa bihablin min Allahi, isipokuwa kwa kamba itokayo kwa Allah tabaraka wa taala, wa hablin minan nasi, na kamba itokayo kwa watu. Wanasema bihablin min Allahi, ila kwa kushikamana na Qur'ani yataondoka hayo. Na wengine wanasema Uislamu haujalazimisha watu wote au wote wa Uislamu, na bila hivyo manake watapigwa. Aha. Kwa hivyo hapa hablin min Allah ni ile kukubali kuwa dhimii, kwamba sisi hatutoki kwenye imani yetu, lakini hatukupigi vita wewe Muhammad wala hatupigi vita Uislamu. Wakakubali kutoa jizya. Huu mkataba huu wakiukubali huu, hapo watasalimika, watapata amani, watu watawapa amani, kwa sababu sheria imewalazimisha wape amani na watawapa amani. Ndio hablin min Allah wa hablin min nas. Kwa hiyo Mayahudi pale Madina walikuwa hawana salama popote watakapokutwa, ila baada ya kukubali mkataba wa kuishi na Uislamu pamoja kwa amani, wao walipe jizya kodi, lakini wasunge mkono adui yote alikuwa nje ya Madina au nje ya Uislamu, asiusunge mkono, bali wao wana Uislamu dhidi ya adui huyo. Wakiyafanya hayo ndio watapata amani, na hili ndilo linaonekana ni tafsiri yenye nguvu zaidi. Wakikubali mkataba wa kushirikiana na Uislamu pasina wao kuwa Waislamu, lakini wasiupige vita Uislamu, watoe kodi, hilo wakilifanya watapata amani. Illa bihablin min Allah wa hablin minan nas wa ba'u bighadabin min Allah. Na hao walirejea kuzipata au walistahili kupata ghadhabu za Allah. Neno baa inakuja kwa maana rajaa au baa kwa maana istahaqa, wamestahiki ghadhabu za Allah hao kwa sababu ya kuto kukubali lile ambalo wanatakiwa walifanye, wakaendelea na mambo yao, wakastahiki ghadhabu za Allah, na kwa sababu waliendelea kuua mitume katikati wao. Wadhuribat alaihimul maskana, na pia wapigwa chapa ya unyonge, udhalili. Dhalika, kwa nini yamewafika hayo? Ghadhabu ya Allah kwa wao, chapa ya unyonge kwa wao. Kwa nini? Dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llah, kwa sababu walikuwa wanazikanusha aya za Allah tabaraka wa taala, na huku wanajua. Wayaktuluna al-anbiya bighairi haqi, na walikuwa wakiwaua mitume pasina haki. Dhalika bima asaw wa kanu ya'taduna, wameyafanya hayo kwa sababu waliasi na wakawa wanachupa mipaka kufanya mambo kinyume na sheria, huku wanajua hivi sivyo. Hayo yaliyopelekea ghadhabu za Allah na kuwa na unyonge. Anasema ju'ila alhawan wassagharu. Neno sagharu bi fathi sadi ina maana, inakuja kwa maana ya unyonge, na neno sighar kwa kasri sadi ina maana kwa maana ya udogo. Kwa hiyo aliposema ju'ila alhawan wassighar, hawa Mayahudi alkitabi wao Allah tabaraka wa taala amewapiga chapa ya unyonge na udhalili. Alhawan dhilla, sighar unyonge, udhalili na unyonge. Muhitatan, muhitan umekuwa umewazunguka wao, bil yahudi, mushtamilan alaihim, ukiwajumuisha wao, ainama ujidu, popote wanapopatikana. Alhawan wasaghar wanayo. Fala yaamanuna, hawapati amani illa biahdin, isipokuwa kwa mkataba maalum, au amnin min Allahi, au usalama, amani tokae kwa Allah tabaraka wa taala, Au minanasi, au kwa watu. Kwa hiyo hali hiyo itaendelea ila kwa mkataba maalum au amani ambayo Allah atawapa wao kwa sababu ya kukubali hilo sharti. Waraja'u bighadabin min Allah, wakarejea kuzipata ghadhabu za Allah tabaraka wa taala. Waju'ilat alayhimul haja walfaqa, na wao sasa Allah akawapa alhaja, haja, shida, walfaqa, na ufakiri, umaskini, uhitaji. Faqa manake ni alfaqru, uhitaji uliokuwa mkubwa sana. Akaufanya huo alhaja walfaqa muhitatan bihim, umewazunguka wao, umewaraundi wao, ndani nje, nje ndani, hali imekuwa kwao. Dhalika alladhi ju'ila alayhim, haya ambao wamefanyiwa ya alhaja walfaqa, bisababi kufrihim biayati llahi, kwa sababu wao wamezikufuru aya za Allah tabaraka wa taala. Wa qatlihim al-anbiya wa qatlihim lianbiyaihi dhulma, na kwa sababu hawa Mayahudi wamewaua mitume wao kwa dhulma, wamewaua mitume wa Allah kwa dhulma. Wadhalika aidan bisababi isyanihim, na hayo pia ni kwa sababu ya uasi wao. Watajawuzihim lihududillahi, na wao walikithiri mpaka katika kuasi na kukiuka sheria za Allah tabaraka wa taala. Allah akawadhalilisha katika hilo. Na sisi tuko katika dini ya haki, wallahi nadhim, lakini kadiri tunavyochupa mipaka ya Mola, tunaacha utaratibu ambao tumewekewa na Allah, tunaipuuza Qur'ani, tutaendelea kuwa wanyonge na madhalili, na hii sio mwisho. Kadhalika aladhabu waladhabu alakhirati akbar, lakini adhabu ya akhira hii ni kubwa zaidi. Lau kanu yaalamuna, kama tunayakini hilo liko hivyo, litakuwa hilo. Kwa hivyo baada ya aya hiyo 112 tunaingia rasmi aya yetu ya leo. Anasema katika tafsiri, walamma bayyana Allahu hala ghalibi ahli alkitabi, baada wakati Allah tabaraka wa taala alipobainisha hali iliyokuwa zaidi, hala ghalibi ahli alkitabi, hali ambayo ilikuwa imewakumba wengi miongoni mwa watu wa kitabu. Bayana, pia Allah akabainisha katika ifuatayo, hala taifatin minhum, hali ya kikundi miongoni mwao, mustaqima, ambacho kimenyooka au kipo katika mstari wa sawasawa, alal haqi, katika njia ya haki, qaimatan bihi, ambacho kimesimama kweli kweli katika njia. Wapo wachache katika hao ambao walistiki kwenye mstari, pamoja kwamba wengi walikuwa sio, lakini wachache walikuwa ndani yake wana imani ya kweli ya Allah tabaraka wa taala, na wala hawakuwa washirikina. Na hawa ndio wale ambao tumeruhusiwa kisheria alkitabi kuwaoa, ni wale ambao kitabi walikuwa kwenye mstari wa sawa sawa, si washirikina. Allah akasema laisu sawaa, hao ahlul kitabi si wote waliokuwa sawa sawa, hawakuwa sawa sawa wote bwana, hapana. Laisu sawaa, hawakuwa sawa sawa ahlul kitabi. Jamani, ukisikia faman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayepuuza mwongozo wangu huu atakuwa na maisha yenye dhiki. Faman tabia hudaya fala yadhillu wala yashqa, atakayefuata mwongozo wangu huu hatopotea katika itikadi, hatopata tabu katika maisha yake kwa ujumla. Kazi ya dawa na mengine mengi itakuwa rahisi ikiwa anafuata mwongozo huu. Aya hii na nyuma huko tulikotoka inatuonyesha wazi uadilifu wa Allah, uadilifu wa kitabu chake kitukufu Qur'ani, na sisi tu uadilifu. Tuna tabia sisi ya kugeneralize watu wa sehemu fulani wote unasema hawafai, wakorofi, watu kabila fulani hawafai. Sivyo hivyo. Kilichokuwa ndicho sema ndicho, na ambacho sisema sicho. Binadamu yule akifanya jambo baya sema hili baya, lakini yule yule hata kama wewe ni hasimu wako akifanya zuri sema zuri. Tukiishi hivyo Wallahi sisi ni washindi, tutawaleta watu kwenye haki, watatufahamu. Lakini wewe akifanya ndivyo husemi, akifanya sivyo ndivyo unavyosema, ndivyo sivyo na sivyo sivyo. Hapana, akisema ndivyo akafanya ndivyo, sifu, unga mkono, pongeza lile kwa ndilo. Akifanya sivyo, sema hilo sivyo, na yeye mwenyewe atafahamu kwamba wewe ni mtu mwema. Lakini ikiwa akifanya sivyo unasema tena hatari, akifanya ndivyo unasema sivyo, hakuelewi, hamtofahamiana, na wewe utakuwa umekiuka utaratibu, usarajie mafanikio ya dawa katika hilo. Ikiwa Allah aliyetuumba sisi anasema kweli, minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiquna, wako sahihi, lakini wengi wao ni mafasiki. Na hapa anasema laisu sawaa, hawakuwa sawa sawa watu wa kitabu. Anafafanua mbele, min ahli kitabi ummatun qa'imatun, katika watu wa kitabu wako kundi, kundi hili limesimama katika haki. Yatluna ayati llahi, tena wanasoma aya za Allah tabaraka wa taala, ana alaili, wakati wa usiku, wa hum yasjuduna, hali ya kuwa wanaswali. Unaweza kuniuliza kwa nini ukasema wanaswali na neno liko wazi yasjudu na sujudu? Sheria inatuambia hatuna ruhusa ya kusoma Qur'ani kwenye sijida wala kwenye rukuu. Kwenye rukuu na sijida hakuna kusoma Qur'ani. Kwenye rukuu na sijida kuna tasbihi, adhkar. Kwenye sijida pale adhkari kuna dua. Haturuhusiwi kuisoma aya ya Qur'an au sura kwenye sijida, hauruhusiwi kisheria katika sala, wala kwenye rukuu huwezi kusoma Qur'ani. Kuna adhkari maalum zimewekwa pale zisome. Sasa ikiwa hawa wanaambiwa kwamba wako miongoni mwao ambao wamesimama barabara katika haki, wanasoma aya za Allah usiku, wa hum yasjuduna, na hali ya kuwa wao wanasujudu. Hali ya kuwa wanaswali. Neno sujud nalifasiri kwa maana ya swala, kwa sababu sijida ndio iliyochukua sala nzima. Aqrabu ma yakunu labda inda rabbi wa huwa sajidu, sehemu ambayo mja anakuwa karibu sana na Mola wake katika sala yake akiwa ndani ya sijida. Kwa hiyo sijida ndio imechukua ile kiini, ile sala nzima iko pale. Ukamilifu wa unyenyekevu kwa dhahiri wa kima mwanadamu tunauona kwenye sijida. Ameinama chini, uso wake umekwenda chini, kapiga magoti kwa Mola wake, ni ukamilifu wa kilele cha unyenyekevu kwa Mola wake. Wa dhahiri tunaona pale, ama kwenye moyo wake hatujui, lakini dhahiri tunaiona ile pale. Na ndio maana ikaonekana pale sijida imechukua sala nzima. Kadhalika Rabia alipomtaka Mtume salama, Rabia tamani, hebu tamani kitu gani kwa mimi nakitaka? Rabia kana kapata fursa, amekuwa ni khadimu Rasul sallallahu hapa duniani kwa muda wote akiwa karibu yake akimtumikia. Halafu Mtume ameshaambiwa huyu akifa daraja yake ni hii peponi. Sasa Rabia alipoambiwa tamani kwangu mimi, ewe Rabia, fursa kama hiyo mimi na wewe tunaipata tunasemaje? Na tunajua Mtume daraja yake ni kubwa, anenalo kwa Mola wake hamwachi mkono, akiomba dua Allah anamuitikia. Mtume anakwambia ewe, anakwambia hivi sasa, tamani kwa mimi kitu gani nikuombee kwa Allah, kitu gani nakutamani? Utasemaje? Ya Rabbi, jalia mimi niwe bilionia katika dunia hii. Utavomba. Tunavyoona sisi kuwa na mafedha mengi ndio umewini, kuna hali nzuri ndio umewini. Kwa utaomba wewe utajiri wote kwa mkewe, ufalme wote upate wewe. Na hii ndio hisia ambayo Adam ndio alitumia Ibilisi kumtoa kwenye ile kheri, hisia ya kupenda na ufalme. Hal adulluka ala sharti al-khuldi wa mulki la yabla, nikuoneshe mti ambao kila utakaa milele na ufalme hautooza, mti ule nikuoneshe. Na maana hapo sasa akashawishika kitamaa, hali kwa mbaya. Na ndio hisia za wengi katika wanadamu, wachache wenye kuelewa huwa hawamini zaidi katika maeneo kama haya. Ndio maana dua Mtume akatufundisha dua tuombe, wala tajal dunia akbar hammina, dunia hii Omba kwa Allah, asifanye kama ndio kila kitu kwako. Rabia wallahi alimwambia mjumbe wa Allah, mimi sina kubwa, nataka as'aluka murafaqataka fil janna, mimi nataka tuwe sambamba peponi, tuwe hivi murafaqataka, ulipo nipo. Kwa maana hiyo, ikiwa atakuwa katika hiyo firdausil ala na mimi niwepo hapo hapo, kaomba hilo Rabia. Subhanallah. Tusalama akamkubalia, akamuomba naye jambo, aini. Sasa bwana Rabia, jitahidi sana nisaidie mimi ili upate hiyo nafasi hiyo, bikathrati sujudi. Haya, aliambiwa sujudu sana, kila wakati sujudu ndio hivyo, asali sana, sali sana, kithirisha sala kwa wingi, faradhi, sunna, itakuwa sababu ya mimi kuombea na ukafika hapo. Rabia akapata hilo. Katika watu ambao wamebashiriwa pepo, hawakutoka katika wale hadithi ya watu wale 10, huyu yumo kwa sababu ameomba murafiki fi janna, na imepita, mtume kampa agizo kafanya, imepita hiyo. Kwani katika watu wa janna ya juu, pepo ya juu wanaipata. Kwa nini kimetajwa? Aini bikathrati sujud, kithirisha sana kusali. Utaja sujudi kwa sababu ndio sehemu ambayo inaonyesha kilele cha unyenyekevu na ukaribu wa Mola kwenye ibada sana, kwenye sijida. Kwa hawa wahum yasjuduna wahum yusalluna, wanasoma aya za Allah aliyakuwa wakiswali. Laisa ahlul kitabi mutasawina fi halihim, watu wa kitabu hawawi sawa katika hali yao. Bal minhum taifatun mustaqima, bali miongoni mwao kuna kikundi cha watu ambao wako yani mustaqima, kipo sawa sawa, ala dini lahi, katika dini ya Allah. Kipo kikundi ambacho kimesimama katika njia sawa kwenye dini ya Allah tabaraka wa taala. Qaimatun bi amri lahi, kimesimama kikitekeleza maagizo ya Allah, wa nahihi, na kikiacha makatazo ambayo Allah ameyakataza. Yaqrauna ayati llahi, wanasoma aya za Allah fi saati llaili, katika nyakati za usiku. Wa hum yusalluna lillah, na hali ya kwa wao wakiswali kwa ajili ya Allah. Neno yusalluna yasjuduna, kwa hiyo maana yake wanaswali kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kanat hadhihi alfi'a, kimekuwa kikundi kilikuwa kabla bi'thati nabii Muhammad sallallahu, kilikuwa kabla ya kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man adraka minhum, na wale ambao wamediriki miongoni mwao hadhi albitha aslama, walislimu, kama Abdullah ibn Salam na wengineo walislimu, waliodiriki umma huu. Basi miongoni mwao walioweza kuwahi, waliokufa kabla saa, waliokuja mpaka mtume akiwa amekuja kupewa utume na wakiwepo, walislimu, walikuwa na msimu huo. Ama wale ambao walikuwa tayari hawataki ndio hawakutaka. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir, hawa nao wanamwamini Allah tabaraka wa taala na wanaamini siku ya mwisho. Wayamuruna bil ma'rufi, na wanaamrisha mema. Wayanhauna 'anil munkari, na wanakataza maovu. Wayusari'una fil khairati, tena wanapupa kweli kweli katika mambo ya kheri. Wa ulaika minas salihina, na hao ni miongoni mwa watu wema. Yu'minuna billah wal yawmil akhir, wanamwamini Allah tabaraka wa taala na wanaamini siku ya mwisho. Ndugu zangu, sisi tuna imani ya kweli ya Allah na tunaiamini siku ya mwisho. Siku moja kama ni mtihani kwa maswahaba, limekuja swala kwa Mtume salama, amuminuna antum? Ibidi kila mmoja anamwangalia mwenzie usoni, wanaulizana, hili swala mbona zito na mtego mtego, kwani sisi si waumini? Hivyo nyie mna imani? Amuminuna antum? Istifahamu, nataka majibu. Sasa katika maswahaba wote Umar al-Faruq Ni mtu ambaye anajiamini sana kile ambacho amekisimamia. Yeye akajibu bila hofu yoyote, naam nahnu mu'minun, sahihi kabisa, sisi ni waumini. Mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swali linaulizwa, halafu wewe unajibu kwa ujasiri kama huo. Maana wengi walisita sita, Mtume bwana swali linatuuliza na wewe mbaki mengi kiwahai wahi, kuna nini kwetu sisi? Lakini Umar alijibu bila oga, naam nahnu mu'minun. Mtume akauliza swali jingine hapo hapo sasa, fama haqiqati imanukum, nipeni sasa ile hakika ithibati ya imani yenu. Fama haqiqatu imanikum, ni ipi ile hakika ithibati ya imani yenu? Omar akajibu tena, nahnu narda bil qada, sisi hapa tulipo tunaridhia al-qada wal qadar, tunaridhia, nu'minu bil qada wal qadar, tunaamini qada na qadar, yale maamuzi ambayo kwetu sisi yamepita kwa Mola, yawe machungu yawe na furaha, sisi tunaamini kabisa, hatuna wasiwasi. Anajibu hivyo, nu'minu bil qada wal qadar, tunaamini sisi qada na qadar, tunaiamini. Muislamu jiulize katika mazingira kama hayo wewe leo, manake Allah hatuachi, lazima tutahini yanayekusibu yote. Imani yako inabakia katika hali halisi au inaanza kuyumba? Unaweza kujiuliza, hivi mimi naonewa au na nini? Mbona hivi? Hufiki pahala ukawa na shakwa, dhana mbaya kwa Mola wako, hivi Mungu mimi hanioni? Mbona mimi nateseka sana? Haifiki mazingira kama hayo kwa wewe baada ya mitihani mikubwa. Na ukiona shekhe hujaribiwi, hutainiwi bado. Lazima kama kweli imani yako imefikia kiwango, utainiwe tu, huwezi kuachwa. Sasa hapo kwenye mtihani vipi utakuwa wewe? Ndafika pala, vipi jamani? Muumini anajaribiwa kwa kadiri ya imani yake. Kwa fika pala wewe ukaona mbona watu wote nao nio kwa nao majirani zangu marafiki si kama mimi ninavyo mtihani naipata. Kwa nini usifike wakati huo ukaona dhana mbaya kwa Mola wako? Bali wewe kila ukiletewa mitihani, sasa hapo ndo sogea kwa Mungu zaidi. Kithirisha kujisogeza kwake, maombi, Qur'ani sana, visimamo sana. Daraja hiyo ndio unapanda. Hakuna aliyepanda juu kirahisi rahisi, hapana. Mitume wa Allah ametiwa mpaka katika tanuru la moto, anatiwa peke yake, watu wote yeye anatiwa. Lakini anasema hasbi Allah wa ni'mal wakil. Allah ndo anatosha na ndiye mbora kutegemewa, hakuna mwingine. Wanasbir ala albala, na tunasubiri mitihani. Kwa maana jibu, tunasubiri mitihani, tunaamini na kuridhia qadha na kadari ya Mola, na tunasubiri mitihani yetu, tunasubiri. Bila alaikum, yule asiyekuwa na imani kwa Mola kwamba kiyama kipo, malipo yapo, pepo ipo, moto upo, asiyekuwa na imani akajua hili, huwa si mstahimilifu, huwa ni mwepesi kukata tamaa. Innahu la yasmu rahillah ila alkafirun, hawakata tamaa Allah isipokuwa makafiri. Kwa ukiona mtu anafika pala haustahimilivu ni mdogo, hawezi, anakata tamaa, ni ishara imani yake dhaifu kweli au haipo. Lakini imani ikiwa pala pake hakati tamaa. Na ndio maana tunatakiwa sisi anapotokeza mtoto mitihani, ima ya maradhi au yote ile, tusogee, tumpe nguvu ya imani yake ili asije akayumba, tumsaidie kwa hilo. Otherwise anaweza akayumba huyo akatetereka, akakufuru, kama Mungu akachukua roho yake kwa mtihani mkubwa. Kwa imani ni jambo ambalo kila mmoja alijitazame, je, sisi kweli kweli yuko vizuri kwa Mola wake? Ni bidhaa ghali, haipatikani kirahisi, huipati kwa kutamani wala kuuza dukani, hapana. Inapatikana kwa wewe namna gani uko serious kwa Mola wako.
Vipi unamuomba, vipi unafanya? Hii inaganda kweli kweli katika moyo wako. Kwa hiyo wamewasifu hawa walikuwa wakimwamini kweli Allah tabaraka wa taala, mpaka Mungu anakuambia hivyo, maana hatari fikia pale pazuri wewe. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihina, hao ni miongoni mwa waja wema. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanamwamini Allah na siku ya mwisho. Imani jazima, imani ya yaqini ambayo haina shaka ndani yake. Wayamuruna bil ma'rufi wal khairi, wanaamrisha mema, mambo mazuri yalikuwa mema. Wayanhauna 'anil munkari washarri, wanakataza mabaya na yale ya shari, maovu. Waibadiruna ila af'ali alkhairat, na wanakimbilia sana katika matendo ya khairat. Waibadiruna, wanayaharakia matendo ya khairat, wanakimbilia sana. Hao ni wale waumini wanamwamini Allah na siku ya mwisho. Na sifa yao nyingine, wayaghtanimuna mawasima taat, wanatumia vizuri fursa za ile misimu ya khairat, misimu ya taa, wanatumia vizuri sana. Kama mimi na leo ikitokezea mfano Ramadhani, unavyoitumia vizuri Ramadhani ile, hauchezi, unakuwa serious kweli kweli. Masiku 10 bora yajayo unakuwa serious, uchezi. Ikitokezea fursa umeenda hija, uchezi. Wayaghtanimuna mawasima ataat, wanatumia vyema fursa ile misimu ya taa. Ulaika almutasifuna bihadhihi sifati, hao wanaosifika na sifa hizi. Min ibadillahi alladhina, ni katika waja wa Allah ambao salahat niyatum amaluhum, matendo yao na nia zao zimekuwa njema. Salahat niyatuhum wa amaluhum, nia zao na matendo yao yamekuwa sahihi mema. Wama yafalu min khairin, na khairi yeyote ambayo wanaifanya, falan yukfaru, haitopingwa, haitokanushwa. Jamani, tunaambiwa sote wenye imani ya Allah na siku ya mwisho, tunashiriki, tunaamini vyema hivyo. Khairi yeyote ambayo itafanywa na watu wa aina hii, khairi yeyote, falan yukfaruhu, haitopingwa, haitokataliwa, itakubaliwa, kinyume chake itakataliwa. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru duna dhalika liman yasha. Yeyote atakayeondoka duniani mshirikina hasamehewi, hata kama watu wataomba dua kiasi gani, wakusanya dunia zima namwambia yeye, hasamehewi madhali ni mshirikina. Ama alikufa hana ushirikina, falan yukfaruhu, haitokataliwa khairi aliyofanya. Wama yafalu min khairin falan yukfaruhu, khairi yote wanaifanya wao haitokataliwa. Wallahu alimun bil muttaqin. Allah anafunga khairi yote wanaifanya haitokataliwa, na Allah anawajua nani wacha Mungu, nani anafanya kwa ajili yake, nani Allah anawatambua vizuri, ili kwake alifichikani. Wama yafaluhu haulai min khairin qalilan kana au kathiran, na yeyote wanaifanya hawa jamaa ya kheri, ikiwa ni kheri ni kidogo au ikiwa ni nyingi, falan yudhiya alaihim thawabahu, Allah hatopoteza kwa wao thawabu yake ya kheri hiyo, hatopoteza Allah thawabu ya kheri hiyo. Walan yanqusa ajruhu, na kamwe malipo yake hayatopungua. Walan yanqusa ajruhu, na kamwe ujira wake wa kheri hiyo hautopunguzwa hata kidogo. Wallahu alimun bil muttaqina, Allah tabaraka wa taala anajua vyema wacha Mungu, alladhina, wacha Mungu ambao yamtathiluna awamirahu, wanaotekeleza maamrisho yake Allah tabaraka wa taala, wajtanibuna nawahihi, na wanajikataza au wanajiepusha na makatazo yake. La yakhfa alayhi min a'malihim shay'un, Kwake Allah tabaraka wa taala hakifichikani chochote katika matendo yao, hakifichikani. Wasayujazihim alaihim, na Allah tabaraka wa taala atawalipa wao matendo yao hayo pasina kuwapunja hata kidogo. Wama yafalu min khairin falan yukfaruh wallahu alimun bil muttaqin. Kheri yote ambayo wataifanya watu wenye sifa hiyo ya imani ya kweli kwa Mola wao isiyokuwa na shaka, basi kheri hiyo haitaweza kukataliwa hata kidogo, na Allah anawajua vizuri wale wanaomcha yeye Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo atawalipa kikamilifu pasina kuwapunja hata kidogo. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za hizi aya katika ukurasa huu wa 64 wa kitabu chetu hichi, anasema a'dhamu ma yumayyizu hadhihi al-umma wa bihi kanat khairiyatuha, na jambo kubwa zaidi ambalo lina utofautisha umma huu na nyumati nyingine, na ndiyo jambo hilo limekuwa ndio ubora umma huu, baada ya imani billahi, baada ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, al-amru bil ma'ruf, kuamrisha mema, wa nahyu anil munkar, na kukataza yaliyokuwa mabaya. Hilo jambo kubwa ambalo ndilo linalotenganisha umma huu na nyumati nyingine. Ubora huu unatenganishwa na jambo hilo kubwa sana, na ndio sifa na ndio mwongozo alikuwa nao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maisha yake yote amekuwa akitaka watu wafanikiwe na waache shari, wasiende motoni. Na wewe mtakie mwenzio hivyo. Adinu nasiha, dini ni kutakia na kheri watu wasiangamie, sio kumtaka mwenzio akaangamie wewe uokoke mwenzio angamie. Kuwa na wivu, kwa nini mwenzangu hajaongoka? Kuwa na umia, kwa nini mwenzangu yuko hivi? Usipitike moyoni mwako kama mimi tu umwachie. Subhanallah, sio sunna, sio mwenendo, sio fikra ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faida nyingine ya pili, qada Allahu ta'ala bidhulli ala ahli kitabi lifisqihim wa iradihim an dinillah. Allah amehukumu kuwapa udhalili, unyonge watu wa kitabu, Alyahudi wa Nasara, kwa sababu ya ufasiki wao, kukataa kuacha sheria ambao wanaijua sheria wakaiacha wakaikiuka, na kupuuza kwao dini ya Allah, kutaka mambo yao yaendeshwe kwa matamanio ya nafsi zao. Ashabul ahwa, hatari kweli kweli, hii iliyopelekea kuangamia. Wa adami wafaihim, na kutokutekeleza kwao mima ukhidha alayhim min al-ahdi, ile ahadi ambayo kwa wao imechukuliwa wakashindwa kutekeleza, hii iliyopelekea wao waadhibiwe kwa kupewa dhulli wal maskana. Faida nyingine ya tatu, ahlul kitabi laisu ala hali wahidatin, watu wa kitabu hawapo katika hali moja. Faminhum alqaimu biamrillah, wako ambao mashallah wamesimama kwenye mstari katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Almuttabi'u lidini, ambao wanafuata dini yake. Alwaqifu inda hududi, ambao wako wamesimama kwenye mpaka yake Allah, hawakiuki mpaka hiyo. Wa haulai lahum a'dhamu alajri wathawabi, hawa wana malipo makubwa sana na thawabu, wana malipo makubwa, ujira mkubwa na thawabu nyingi wanazo. Wa hadha qabla bithati nabii sallallahu alaihi wasallam, hawa ni wale waliokuwa kabla ya kupewa utume Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uislamu haupendelei sana shari, unataka khair. Kwa hivyo ukiangalia hapa wamesifiwa laisu sawaa min ahli kitabi ummatun qaima yatluna ayati llahi ana laili wa hum yasjuduna. Wangeelezewa na wale wengine ambao hawajaamini walikuwa wanafanya nini na nini, hakuna haja, ishafahamika tangu nyuma huko, inatosha kueleza sifa za wale wachache wema, inawe tuige kuliko kutaja maovu. Kuna wakati inakuwa si vyema kutaja maovu, wakati mwingine si faida, ni hasara, ni hasara. Kwa hiyo kithirisha kusema mema katika jamii, watu waige kuliko kuyasema maovu sana. Ikiwa watu watafutika na maovu, watafanya maovu. Hiyo ndio hikma na usulubu wa Qur'ani katika maisha ya mwanadamu alikuwa Muislamu. Tufike hapa insha Allah taala.